Mpo zenu Arusha sasa hivi mnatusoma. Napendezwa pia na utaratibu wa washikaji zangu kutoka Nairobi, Kenya pale. Nasikika pia kipande cha Kampala. Tunafika mbali kwa kina Piwa Maji Kisingidani kule, naambiwa sasa hivi zimezimwa zote, imewako moja tu.
Yes sir, yes sir, yes sir.
Mbeya vipi? Februari si ndio yupo huko kwenu nyinyi? Yaani imagine sasa hivi hapo unaweza kuambia mama sasa hivi.
Alafu naambiwa maharage sasa hivi ni mengi sana. Ndio kipindi cha mavuno hichi.
Kweli?
Of course ndo kipindi chenyewe hiki.
Kwani maharage ya Mbeya hivi kwa nini anaitoga maharage ya Mbeya?
Maji mara moja yale uchemshi sijui mpaka confirm mkaa uishi, haupati tabu.
Haupati tabu.
We.
Yale maji mara moja, mkaa mara moja.
Unagusa tu unaachia.
Twende kwao.
Laini sana yale maharage.
Kwani gusa achia, twende kwao.
Twende kwao. Yale maharage pia ni laini sana.
Kashambulie.
Bana, mashapu mengi sana kwa hiyo mwanangu ambaye unaniandikia SMS 0683 80 29 66, na pita na SMS zako baadaye baadaye, lakini kwa sasa hivi washikaji zangu, kwa sababu mnapenda kubang, tuko na mabantu hapa, mambo ni mengi sana, muda ni mchache of course, kumaanisha kwamba tuna story mingi sana za kupiga na washikaji zetu hapa sasa hivi live kwenye speaker radio yako. Bila shaka mshikaji wangu pia upo kwenye daladala unatusikia, lakini pia upo zako kwenye bajaji yako unatusikia. Napendeza na utaratibu wa washikaji zangu ambao mpo kwenye saluni zenu wenyewe wanaitaga sasa hivi baba shop.
Baba shop. Sio saluni bana, baba shop.
Saluni zipo kaka. Unajua tofauti ya saluni na baba shop?
Hapana, sijui niambie.
Saluni dakika 5 ushamaliza.
Baba shop.
Baba shop unajua upande tu nusu saa. Wakugeuzie kwa huku tena, wakutie kokoto, usikilizie mtu akuzoom dakika 20 ya kuangalia kama liko sawa.
Kwamba wewe mwenge ya kichwa dakika 2.
Yaani kama umeenda gereji. Kane vipi?
Alhamdulillah my brother.
Tuko vizuri?
Unyama sana.
Nakuona kakaangu. Looking amazing, shining like a star as always. Si ndio sasa? Hivi ukikutana na mshikaji akakwambia kwamba sifa mojawapo ya vijana wa sasa hivi kwenye muziki, ambao unajua zamani tulikuwa tunasema kwamba mabrother ambao walikuwepo kwenye muziki sifa yao kuu walikuwa wanaonekana kama mabrother fulani hivi wanaandika sana. Unajua zile maproducer walikuwa wanaonekana kina P-Funk wanagonga sana mabiti. Sifa ya vijana wa sasa hivi kwenye muziki, sifa yenu kuu ni ipi?
Okay. Kuna generation mbili tofauti hapa. Nikizungumzia generation yetu, nikiongea generation yetu nafikiri unaijua eh?
Nisaidie kidogo hapo Kane nimsikie vizuri.
Okay, sisikike? Okay.
Twende hapo kwenye generation.
Okay, yeah. Nafikiri kuna generation mbili.
Ndio?
Kuna generation ya mabraza, afu kuna kaka zetu, afu kuna ubantu bantu fulani hapo kati, afu kuna wadogo zetu pia hapa kati.
Yaani hapo kaka zenu na umesikia kaka zetu, afu kuna brother tena.
Kwa ipo kivipi? Kuna generation ya mabraza kabisa wa kina AY, unajua zile kina AY, kina Mwana FA, au sio? Kuna generation ya kina brother zetu sasa kina Diamond, kina nani, kina nani. Kuna generation yetu sisi sasa mabantu kina Ozu, Marioo, unajua zile, afu kuna dogo zetu. Nafikiri hapo nimeweka sawa.
Pata
Tunaelewana?
So nitaizungumzia generation yetu kwa sababu ndo na experience nayo. Yetu sisi tu sana sana ilikuwa kwenye heshima. Yani generation yetu sisi ilikuwa ni generation ambayo au ni generation ambayo tulikuwa tunaheshimu sana walichokifanya mabrother, au sio? And pia tupo mbele sana ya muda kwenye kibiashara. Nafikiri hivyo tu.
kibiashara. Nafikiri sema kwa sasa hivi ni kama generation sasa hivi kama imejikita zaidi kwenye biashara, branding nini.
Biashara. Ndo nachokimaanisha. Yeah, biashara.
Ila kimuziki nini bado bado. Au ndo muziki sasa hivi unataka hivyo?
Hapana. Hapana. Kila generation ilishinda kile kilichokuwepo. So nafikiri kwa generation yetu vingi vimeongezeka, au sio?
Nakupata.
So nafikiri biashara imekuwa ndo cha kwanza kuliko vingine. So that's why tunashinda kwenye upande huo.
Bana shikaji zangu, pia kama kuna jambo ungependa kufahamu kutoka kwa mabantu sasa hivi tuandikie hapo kupitia 0683 80 29 66. Huku kwetu wenzako hakuna matata, that's why pia tuko live hadi baadaye saa 10, saa 9 na dakika 5 fulani hivi itakuwa ni time ya dakika 10 za maangamizi. Lakini pia sala hip hop hilo ndo wenzako professional tunamkabidhi bwana Dea pale afanye mambo yake ili vitu vizungumzike vizuri kabisa. Wewe unasikiza kiwa wapi? Pia tuambie sasa hivi wenzako tuko live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam 88.1 90.9 Iringa Tanzania. Wenzako tuna enjoy, wewe uko kwenu vipi?
Sasa niko napokea habari hapa, kumbe mambo yanaenda vizuri eh. Naambiwa bwana sasa hivi huko watu wazimezimwa zote. Unajua hadi simu yangu kama ilikuwa inazima, nikawa nasema huu ni mtandao au nini? Kumbe message za watu bwana. Bana Kane tuko naye hapa, lakini pia yuko na Mu, washikaji zangu wote wanaenda kama MBT mabantu.
Jana nani kati yenu alipostiwa Happy Father's Day?
Wana watoto kwanza?
Ah, sasa wakijibu hilo ndo tungejua.
Mimi mamangu tu mzazi aliniwish hivyo kwa sababu anapenda kuniita baba na ni kiongozi kwenye familia, kwa hiyo nazoeaga hivyo.
Ah, okay.
Kishafika kwenye kipindi hicho mama lazima nicheki. Kwa hiyo jana alinicheki.
Okay, that's
Yes.
Mu hawajakuishi.
wonderful.
Chukua kipaza.
Kwa mimi jana sijapata wishing, lakini nilivyorudi nyumbani kwangu mimi mwenyewe nilishangaa, nilikuta tu mtoto wangu ana furaha na mimi. Alafu nilikuta yuko na mood tofauti ambayo hata mimi mwenyewe sijamzoea vile ya.
Ah. Automatic tu.
Kwa niligain kitu nikajua hii itakuwa kwa sababu ya siku ya leo.
Si ndio?
Yeah.
Ah, kwa mama watoto yako kupost Happy Father's Day. Maana nimeona kuna watu ambao wanawaposti waume zao Happy Father's Day.
Siko naye sawa.
Kwanza is it all right?
Sio anza mwana anakuambia ako naye sawa.
Eh?
Yaani kwamba muishi pamoja.
Hapana, mimi nakaa tu na mtoto wangu mwenyewe.
Ah, okay.
Siishi naye.
You're a single father.
Yeah, kabisa.
How does it feel kuwa single father?
Sometimes ina ugumu, lakini muda mwingine ina raha sana kwa sababu muda mwingine ananifanya nijue ile thamani, nizidi kujua thamani ya mama. Yaani kuna vitu ambavyo mimi nikiwa navifanya au anahitaji mtoto nimfanyie, afu nikijishikia mimi ni baba naona kumbe mama zetu wanapitiaga situation ngumu, inabidi sana tuwaheshimu mama zetu.
All right, all right. Kwa hiyo kumbe ukipewa hongera ya malezi ya mtoto unachukua tofauti na Madi.
Yeah, so
Madi hataki, anakwambia lile ni jukumu lake.
na nimekutana na comment nyingi ambazo watu wananishangaa. Wewe unawezaje kukaa na mtoto wako peke yako? Lakini kitu ambacho nilikuwa naona kama ni uzito mwanzo, lakini baada ya kuzidi kuzoea nimekuwa mimi mwenyewe pia hata nikiwa mbali na mwanangu naona natamani kurudi nyumbani nikaenjoy tu na mwanangu.
Mtoto wako wa kiume wa kike?
Ni wa kiume.
Wa kiume?
Yeah.
Okay.
Jembe kabisa hilo.
Kuna
Kabisa.
Si ndio?
changamoto ambayo unapitia like mpaka unasema, kwa nini tusinge tunakaa na mama yake hapa kwenye malezi ya mtoto wako?
Kiukweli hiyo sijaona. Yeye mwenyewe ndo ananifanya mimi nisahau hata changamoto au kuona kama kuna gepo la mama yake.
Changamoto.
Kwa sababu kuna muda naweza nikaa hata niko sebleni, nimekaa tu naangalia TV, lakini nikienda jikoni nakuta mtoto wetu mwenyewe anaosha vyombo.
Basi huyu Happy Father's Day na Mungu.
Kwa
Wacha.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka mingapi?
ana miaka 6.
Ah.
Kwa muda mwingine najiuliza, da, sio mtoto sasa mimi mwenyewe enjoy sana.
Unamlea vizuri.
Kuna siku atakuandikia wimbo.
Sema hauko peke yako pia. Unju yeye ana feel proud kuwa single father. Sio unalijua ile Bini Unuki ni
Yeah.
Yeah.
kimbishi. Yeah, so
Masingle father uoga mnafuatilia haki zenu lakini.
Hatupei na ikiwezekana vitu na haki
kwamba
Masingle
zetu.
malezi nini
mother wanapambanaga, wana vikoba vyao, wana sehemu zao za kukutana. Masingle father vipi?
Yaani msafi inabidi tuwe na sisi na haki zetu kwa maana sio kazi ndogo ujue.
inabidi iwepo hiyo pia eh?
Sio kazi ndogo.
Eh bana, sometimes kwa sababu sisi kwenye Ufea tulizungumza pia na mwanasaikolojia kwenye masuala ya malezi.
Sio kazi ndogo, ndio.
Ndio.
Tunafahamu mtoto akilelewa upande mmoja kuna vitu sometimes hata kisaikolojia haviendi sawa.
Sahihi kabisa.
Sijui unanielewa eh?
Kweli kabisa.
Ulishawahi kukutana na moments zozote ambazo unahisi kabisa hii nafasi angeplay mama mtu angekuwepo pengine wakati dogo anahitaji vitu fulani ambavyo unaona kabisa wewe huwezi kuplay hiyo part? Na ilikuwa ni vitu gani?
Sasa cha ajabu kumekuwa na mabadiliko makubwa sana tokea mimi nimeanza kukaa naye, tofauti na alivyokuwa anakaa na mama yake.
Okay. So mwanzo alikuwa anakaa na mama yake.
Kuna vitu mwanzo alikuwa anakaa na mama yake. Kuna vitu ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa naenda kumuona mara moja moja. So hata mimi mwenyewe nilikuwa namuona nilikuwa sipendezwi. Ujue mtoto wa kiume inabidi ujivunie kwa sababu una mtoto wa kiume. Inabidi umuone mchangamfu, anafanya hiki, anafanya hiki. Mwanzo nilikuwa sivioni hivyo vitu, lakini baada ya kukaa naye sasa nikamwona amechange, yani vitu vingi sana amechange. Muda mwingine anaweza akanifuata akaja kuniuliza swali ambalo yaani najiuliza ni mtoto mdogo mtu mzima. Lakini mwanzo alikuwa kama unajua elezi fulani hivi. Ila sasa hivi yani hata mimi mwenyewe namuuliza kama mdengo nikurudishe kwa mama, ni ugomvi mkubwa.
Kaelewa kwamba hapa tunaendaje.
Kwanza hiyo ni atafanya kila kitu mtu anifanye niwe na furaha na asirudi kwa mama. So mimi naonaga ana kila sababu ya kubaki na mimi.
Si ndio? Bana Kane huyu hapa. Kane wewe mtoto vipi? Una kaka?
Inshallah niombeni.
Unajipanga? Si ndio?
Unajua cause naona uncle the way nikienda pale kwa Kajo. Kikweli niko proud na Kajo the way anavyomtreat mtoto, ushansoma, cause mimi huyu ni toka tupo wadogo, ushansoma, so na experience kuwa baba kupitia yeye. Unajua mimi nipo hivi, mimi si challengewi na watu ambao siwajui. Yaani nikiona let's say leo watu wangu wale ambao nimekuwa nao, nimestruggle nao, let's say nikiona leo Mu kanunua gari mpya, ushansoma, Marioo kanunua gari, wozo. Ndio watu ambao wanazidi kuni inspire kuliko nikiona Modeo jinsi kafanyaje kafanyaje. Cause sijui yeye kapitia wapi, katokea wapi. Lakini Mu au sio hao nilikutajia ni watu ambao kwenye makuzi tumekuwa pamoja. Kwa hiyo nikiona leo amepata hicho, amepata hichi, na kuona Mimi nafeli wapo, ushasoma, au na mimi inabidi nifanye hivi hichi kizuri. So nimekuwa ni mtu hivyo. Kwa hiyo I'm so proud kwa Kajo, the way ninavyoona anavyo treat yani mtoto wake. Aweza kutokea mtu wote sasa hivi akawa na wasiwasi kupitia ulezi, especially kwa Kajo. Na ina maana ananitengenezea mazingira bora, hata mtoto wote wa mtu akitaka kunizalia anajua kabisa alivyo kwenye mikono salama.
Si ndio?
Haitakuwa
Si ndio?
Lakini haishauriwi hiyo bana.
shida.
Kila mtu ana akili zake hapo.
Bana, napitaga sana kwenye Instagram yako, Insta story kule kakaangu. Na amna inabidi niongee na bosi wangu Regina.
Ndio my brother.
Kama vipi MD wangu akupe kipindi cha mapishi hapa East Africa. Naona utakimudu.
Ah, okay. Ndio.
Uko vizuri, unapika sana kakaangu.
Kabisa my brother. Kabisa najitahidi.
Amna pale tukimleta Februari pale atue maskani kwako pale, pishi la haraka haraka ambalo unaweza kumpikia special kwa watoto wa kike ni lipi?
Okay, mimi napika hadi paka chapati za kusukuma.
Za kukanda zile.
Bwana bwana.
Na maklipu
Febi
Sio za
hapo yani.
unaweza? Febi
kusukuma, yani
Za kusukuma
unaweza?
unaweka kwenye kibao afu
una nani hivi?
Umeona hii?
unaziweka
Afu kama
Zile wengi wanakimbia
duara fresh.
umeona?
zile.
Ah, hizo hapo wewe.
Mimi paka
Na unakanda kabisa
Hapo alikuwa anakanda hapo.
hapo niko nakanda ni cha sekunde 10 tu inaonyesha
Na
Bana.
afu unazingatia unavaa vile vikofia vile.
kila kitu umeona hapo nikitoa. Hapo hapo ndoka kulala.
Vile ukivaa hivyo unajua faida yake ni nini? Nywele nywele haziingii kwenye misosi.
Ala, chapati hilo hapo limetoka bwana.
Yeah, you see? Yeah.
Bana, kwenye pilika pilika pale atakuwa na kikao na wewe nadhani.
But nakuwa sometimes kama kitu sikiwezi naingia YouTube au sio?
Ndio.
Na igilizia natoa kitu.
Kwa haraka haraka chapati wewe umejifunzia YouTube mapishi, vitu vyote unavyopika umejifunzia YouTube?
Kama vitu kama chapati nitaka nijichallenge kwa sababu wanawake wengi sana wanasema mimi sijui kupika chapati tu, mimi sijui kupika biriani tu. Kwa hiyo vitu vigumu vile najaribu kuingia mtandaoni naangalia the way wanavyofanya, afu nafanya then natoa kitu.
Bana.
Yeah.
Kuna
Mapenzi yao ya mapishi yametokana na nini? Ni bi mkubwa alikuwa anapenda kukushirikisha akiwa jikoni au ni nini?
Okay. Okay, unajua ukiyafuatilia Mabantu ni moja ya wasanii ambao huenda muziki yetu inatuonesha kwa watu kama ni watu wa matukio sana.
Yes.
Lakini kiuhalisia hukutani na matukio. Yaani hauwezi kukutana na Mabantu leo Mabantu bwana wamekiwasha sehemu fulani kwenye aina tofauti, hapana. Kwa sababu gani? Sisi muda mwingi sana tunakuwa nyumbani, especially mimi mambo mengi sana nafanya nikiwa nyumbani.
No, yeah.
Kwa hiyo sometimes ukiwa nyumbani afu mara nyingi nakuwa mwenyewe. Kwa hiyo kujikeep busy tu, ngoja niwe najipikisha pikisha tu hadi muda uende. Kwa mara nyingi sana mimi madi kukwepa baadhi ya vitu na kuwa natumia tu kukaa nyumbani mwenyewe, na nikipata wakati nafanya vitu kama hivyo, napika pika tu hivyo.
All right.
Chakula gani kigumu kukipika?
Kukipika chapati si ngumu sana.
Chapati ndo ngumu.
Kwa sababu kwa vyakula ambavyo nisha kuvipika, chapati ni ngumu sana.
Chapati.
Na ugumu wa chapati sehemu moja tu kwenye hapa kwenye
Kusukuma.
Kusukuma ile.
kusukuma, unajua zile
Zinatoka kweli zile noma noma kabisa, mgeni.
yani kwa unyama wangu mimi, yani kwa unyama wangu mimi, noma sana. Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume unajua zile.
Bana.
Kwa hiyo ni kwa nitaka vyovyote ikiwa ina mapembe na inafanyaje, una kila sababu ku appreciate.
Ushakuanza pia biashara maybe ya msosi na nini?
Hapana, siwezi.
Hujawahi kuanza?
Siwezi kuanza biashara ya msosi.
Kwa nini?
Kwa sababu na vingi sana ambavyo naamini ni vinaweza vikatufikisha huko ambavyo tunapatamania tofauti na msosi.
Yeah. Tofauti na msosi. Okay, bana tukimweka mbuzi hapa na mwanawetu hapa, nani anatoboa?
Mbuzi atoboi. Mbuzi kwenye pilau tu.
Kabisa.
Mbuzi mimi na alafu napaswa ujue kitu kimoja, mimi mbuzi nimezaliwa naye tarehe 1 mwezi 1, kila kitu kimoja kabisa.
Bwana.
Kwa hiyo baadhi ya vitu vingi sana ndio maana tuna vinafanana.
Kama vinafanana hivi.
Lakini mbuzi mbaya tu kwenye pilau. Mimi kila siku Mungu nikifuatilia naona tu mzee wangu tu pilau, kila siku Mungu pilau.
Bana, tutaandaa ligi hapa mbuzi.
Ako Yang Munya kwenye pilau ndo balaa.
Kwenye pilau. Kwenye pilau kila siku anazidisha mbombe, umeona kwenye pilau kaeka hiki kaeka.
Salo.
Kwa hiyo tukija kwenye pilau, story.
Bana, utawezana?
Kwenye mapishi? Unafahamu ile kwamba tutachanga. Tutachangia, ujuzi wake nitauchukua, atachukua na wa kwangu pia.
Hivi bokoboko waga ndo lipoje?
Hilo wali unakuwa umezidi maji.
Bokoboko ni kama umekosea kitu chochote especially kwenye wali au ugali, umemisi unga au ushasoma, japokuwa unakuwa mlaini, japokuwa mimi naweza nikakufanyia ugali hata unga ukiwa mdogo na nilizidisha maji, kuna trick
Unakuwa mlaini.
Kuna namna
zangu naweza nikazifanya.
Unaweka mchanga au? Au kuna nani? Kuna spare ya unga au inakuwepo pia.
Hakuna spare, ila kuna vingi unaweza kuifanya.
unauacha kidogo kwenye jiko.
Unawasha kidogo, unaweza unajua sio? Unazima kidogo moto, kwa vingi, unajua
Unawasha mpaka unakuwa ngumu.
Sasa utakula mbichi hapo.
au hawezi, ugali ni asilimia 11 kwa 100 ugali kwa mbichi kuliko chakula chingine chochote.
Mpenzi wako aliwahi kuja akakupikia chakula gani kibaya ukamwambia hiki hujapika vizuri?
Okay. Sasa unajua mimi pia nini yangu ya kwanza kabisa kwenye mahusiano kwa mwanamke ajue kupika. Kwa sababu gani?
Mimi ni mtu kama nilivyokuambia, mimi ni mtu wa kukaa sana ndani, ushansoma. Kwa hiyo pia situmii kilevi chochote, situmii kilevi aina yoyote. Napenda sana kula vizuri. Mimi naweza muona sasa hivi tukitoka hapa, naweza nikachukua wanangu hapa wote nikapeleka let's say kwa sehemu yote ambayo naamini naweza nikasikia kwamba wewe kuna sehemu moja wanauza chakula kinoma sana. Mimi nikachukua wote, nisitake kujua kuna nini, kuna nini, kuna nini, nikapeleka nikapiga msosi. Hayo ndo maisha yangu. Napenda kula sehemu, yani kula sehemu nzuri, kula vyakula vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke wote kabla sijaanza naye mahusiano, ni majaliwa kwa Mwenyezi Mungu kumpa hicho kipawa, lakini natamani sana awe hata na 30% kwenye kupika.
Ila
Okay.
Yeah.
inaonekana kama ni sifa mbaya kwa mwanaume kuonekana kwamba unajua kupika kila kitu, yani kwamba wewe unawezaje kila kitu bwana, ulikosa shughuli za kufanya.
Sasa na mimi sasa kwangu mimi sio sifa. Kwangu mimi kwa sababu nakuwa sina kazi ya kufanya, unajua zile. Kwa hiyo na pia napenda kula vizuri. Hatujabarikiwa bado kuishi na wake, sio shansoma. Na mimi dadangu wa kazi mara nyingi sana anakuja na kuondoka, siishi naye nyumbani kwangu. Kwa hiyo sasa kuna muda anaweza nikitamani kama chapati kwenye maandalizi lazima yani muda wa kuchelewa sana kuila ni saa 4. So napaswa amke saa 11, saa 12 kuitengeneza, kuviandaa. Kwa hiyo sasa dadangu wa kazi hawezi nika nini kwenye muda kama hivi. Labda najichukulia tu muda wangu kama unakuwa nao natengeneza. Sio kama ndo kila siku kaane sasa kwenye kupika umwambie
Alright.
Ndo mapishi
kitu kwamba hapana iko
Sema maslahi kweli inabidi wajipange sana.
Ndio. Kwa sababu mimi naona nishakuwa na mshikaji wangu mmoja hivi, tulikuwa tumekaa maskani hivi, akapika ugali, mboga nini, tumekaa tumekula pale.
sometimes.
Unajua sasa msosi ukawa noma bwana, mtamu vipi? Hata kwenye kutoa pongezi bwana, nani kapika bwana, hatari. Mwana alikuwa anajisikia vibaya vipi kwamba wanangu vipi bwana, pigo gani hizo?
Sinisifie sana.
Baba mnanisifia.
Ndio yale majukumu yetu.
Bwana kausonga nani huu? Bwana inavyokuwa. Tuongee kuhusiana na kazi zenu as Mabantu.
Ndio.
Last time mmekuja Friday Night Live pia tulikuwa, by the way viongozi wapo hapa.
Yeah, for sure.
FNL siku ile walimiss, walikuwa na shughuli fulani hivi walikuwa wanafanya.
Yeah.
Nimefurahi kuona hapa kwa sababu najua zitapigwa sana live hapa. Time tunayo uzuri leo. Tunaweza tukawakodi hadi drive show pale, tukamaliza show hata saa 12.
Kabisa, kabisa, kabisa. Kabisa my brother.
What's so special about Mabantu kwa sasa hivi kwenye game yenu? Maswali yanakuwa sana sana yanauliza kuhusiana na project zenu zinazofuata.
Ndio.
Nimeona Nenga naye pia anafanya kile ambacho mliwahi kukifanya, which is good for the game.
For sure.
Lakini Mabantu still swali linabakia kuwa pale pale. Kwa sasa hivi focus yenu nyinyi ipo sana sana kwenye kitu gani? Nyinyi kama Mabantu mshajua mashabiki zenu wanataka vitu gani?
Okay. Okay, chochote tunachokifanya lazima ufanye kwa sababu. Ujue before Lichi tulikuwa tuna ilikuwa ni ngumu sana kwetu, japokuwa kwa wengine walikuwa wanaona ilikuwa ni rahisi. Ni vizuri sana kujua unachokipigania. Yaani sasa hivi ushajua nafasi yako, unajua kabisa mimi ni Rich msafi. Ushasoma. Yaani kulia nipo mwenyewe, kushoto niko mwenyewe. Ushasoma afu unajua zile.
Si ndio?
Kwa hiyo hata sisi wenyewe pia nao tushajua nafasi yetu ipi. Kwa hiyo sometimes unafanya kitu kwa sababu na kifanya hichi kwa sababu ya kitu fulani. Sifanyi tu kwa sababu mtu fulani kakifanya. Kwa hiyo chochote unachoona nimekifanya, haijalishi kitakuwa kwenye mazingira gani, unajua nimekifanya tu kwa sababu. Yeah, my brother. So vingi sana natamani mashabiki zetu wajue kwamba hawa ni Mabantu au sio? Ni kundi namba moja kwa sasa hivi Tanzania na linafanya vizuri toka lilipoanza. Kwa hiyo chochote kinachobidi kifanyike, kifanyike kimipango. Tufanye tu for vibe.
Kufanya kazi na wale top list kwenye game sometimes inaonekanaga kwamba ukishafanya nao sasa ihe unakwenda ushamaliza, sasa unafanya na nani tena? Nasemea mfano watu wanasema pia ukifanya kazi na mtu kama Alikiba inabidi usikilizie sana, ufanye kazi nyingi sana ndo baadaye unakuja unapiga nao, kwa sababu ukianza nao tu mwanzoni mwanzoni pale baadaye utafanya na nani tena sasa?
Yeah.
Unajua zile kufanya kazi na mtu kama Diamond, mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize, kina Marioo sasa hivi ndo wamejipata zaidi. Nyinyi hawa naowataja nyinyi mmeshafanya nao sana. Unajua mmeshafanya na Marioo, mmeshafanya na Harmonize remix, mmeshafanya na Rayvanny remix.
Mbili, Harmonize mbili.
Harmonize mbili. Umeona kama hivyo sasa. Diamond pia mmeshafanya naye project ambazo anazo yeye.
Tuna project nazo.
Ni kama kwenu nyinyi mnaona kwamba kwenye game ya Bongo mshamaliza.
Wakati hatujamaliza. Kwa nini hatujamaliza? Bado kuna vingi vya kuvifanya and tumefikia ile nafasi ambayo tulikuwa tunaitaka, naweza nikasema, au tupo kwenye ile nafasi ambayo ipo. Kivipi ujue? Ni ukinishindanisha mimi au ukinikompare mimi na msanii solo ni ngumu sana. Napenda sana kuongea hii, utaniona bado na vingi ambavyo napaswa kuvifanya. Lakini mimi Mabantu ni kundi, ushasoma. Tuna challenge kwenye industry yetu, tuna uhaba sana wa makundi. Kwa hiyo nilitamani leo kuchallengiwa like tena makundi haya, viongozi wamekuja wameachia hivi, hey, Mabantu viongozi, unajua zile hizo.
Lakini leo utaona kwamba maybe tumemaliza kwa sababu maybe hakuna baadhi ya makundi mengine ambayo yanaweza kuleta challenge zaidi. So bado mambo ni mengi ya kufanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila tunachokifanya kina kwenye mipango yetu kinafanikiwa.
Kwa maana yake ukosefu wa makundi pia ndo unafanya sana sana mnabakia kwa mpo wenyewe sasa.
Nao tatizo kwa sababu ukweli ni kwamba tumeanza kufanya vizuri toka 2020 rasmi, si ndio? Mpaka leo unavyoongea na yeye sasa hivi hapa hiti zinatoka, si ndio? Mara mwisho tunafikiri Fala, everybody knows, si ndio?
Na Jay Melody ile.
Kwa hiyo sasa inapaswa ukitaka kuni challenge usini challenge mimi na Whozu au sio Mabantu labda na Rayvanny, hapana, unanikosea. Nilinganishe mimi na makundi menza, yani mengine, sio shansoma ya Mabantu labda nani ushansoma afu niambie kwamba Mabantu kuna nafasi yenu labda wapi ambapo mnapoyanga.
Makundi wenzenu huko Kina na Vikenzo.
Kwa hiyo nafurahi pia mkitutoa nje ya mchezo kwa sababu huenda watu ambao wengi wapo active ni solo. Kwa hiyo mkitutoa huku, mkituona tuko tushamaliza au sio, na tuna kila sababu ya kushindana na wengine kwenye masolo maneno huko, ni kitu kizuri pia.
Ni mawazo mabaya, lakini watu wengi wanaona tu yani nyipo siku mtagombana tu yani bado wanawapa muda tu.
Na okay, ni swala zuri pia.
Kwa sababu game inavyoenda pia mbeleni huko yani ni kama nasema na watu sasa hivi hata kwenye lebo tu hawataki. Imagine kwenye lebo sio kundi ila kuwa tu chini za watu nao hawataki. Sasa nyinyi mpo mtu mbili mtu mbili. Ni kama watu wanaona kabisa nyinyi kunayo namna tu, kuna siku tutaweza kusikia kila mtu anaachia chupa lake.
Mwenyezi Mungu azidi kutusimamia kusema kweli, kwa sababu na imani ni pia ni ufahari na tunajisikia blessed. Watu kama viongozi wanakuambia kabisa moja ya makundi ambao walikuwa wanaangalia kwa Tanzania ambayo anazidi kuwapa nguvu ni Mabantu. Shasoma kwa na imani tusiangushe hata wao pia wanazidi ni nzuri kuona Mabantu wakiwa wanafanya zaidi.
Alright.
So matamanio yangu pia kuona makundi mengine yanakuwa inspired na yanakuwa kwa wingi Tanzania ili tuweze kukuza hii kwenye hii category ya makundi.
Ya makundi
So tuombeane tu madi Mabantu izidi kuwa pamoja.
kwa pale.
Yeah.
Umezungumzia Fala hapo na Jay Melody. Hivi huwa kinatokea nini, like mmefanya kazi na mtu alafu kipande ambacho yeye kaimba kwenye ngoma yenu ndio kinakuwa kina kiki hatari kama Fala, Jay Melody kipande chake kimeenda hivi?
Okay. Ishatokea sana na ujue mziki uko hivi, mziki unatafuta sababu. Ushasoma.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi nikienda kufanya show, inawezekana kama kipande cha Jay kimependwa sana, na ni kweli sio uongo, kimependwa sana kipande cha Jay. Lakini ukienda kufanya show, nafikiri nimepost baadhi ya show tukienda kufanya, watu wanaimba mwanzo mwisho. So kwenye mziki la hawezi kwenye challenge au sio wakaimba kwanza mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kuna sehemu wanakuwa wanajikatia mashabiki au sio madiki twende nacho. And pia hawezi kukataa ukubwa wa Jay kwenye mitandao especially TikTok, ana nafasi nzuri sana. So tegemea ukiweza kumshinda Jay kwenye TikTok, maana yake umepitiliza, naweza nikasema hivyo, au baraka za Mwenyezi Mungu zilikuwa juu yako. So ana nafasi nzuri sana kwenye mitandao ya kijamii special TikTok. Kwa hiyo huwezi kubishana na unamshukuru Mwenyezi Mungu mwisho wa siku mtu akija kwenye digital platforms hawezi kupeleka mbele, lazima utasikiza mwanzo hadi mwisho, na alifanya kitu kizuri, big up to him.
Bana, mambo ni mengi sana kwenye game.
Bana, sasa mimi nafikiri kwa sababu ya time pia hapa, kabla tujaenda kuanza dakika 10 za maangamizi, lakini pia inabidi tupige story na viongozi.
Viongozi.
Nataka tutambulishe pia goma letu ili kwanza tulisikilize kabisa ili goma letu jipya, afu ndo tuje tuanze na story mpya kabisa mzee wangu.
Okay. Okay, hamna noma.
Goma linaitwa Vichenchi.
Vichenji,
Mambo ya hela hayo.
bwana, tayari sana.
Kafanya nani hii ngoma?
Chibi, mixing, Chibi kafanya kila kitu and lakini tukaja tukamjoin hapo Pacheco Midundo. Kuna vitu fulani utavisikia kama mix au singeli au sio. Gachi pia akaja ku
Kwa hiyo inaitwaje? Kwa sababu nimesikia kuna trap, nimesikia kuna singeli, nimesikia kama kuna vanga kwa mbali.
Kuna drill humo ndani pia.
bwana, kuna drill animal, kuna kila kitu.
Inaitwaje?
Yani sijui sababu, kwa sababu kuna ina maproducer watatu ambao wameifanya hiyo. Chibi, Gachi na Pacheco, ushansoma. Kwa hiyo unaona kila mtu alikuwa na ladha yake, sio ushansoma.
Bana.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeleta tu kitu kizuri na kitu kipya.
Si ndio? Bana Vichenchi hapo unaisikiza live kwa mara ya kwanza kupitia Planet Bongo East Africa Radio All Hit Station.
Watu wanaenjoy vipi?
Unaisikiza kwa mara ya kwanza kabisa, sauti ya redio yako iwe juu sana Planet Bongo. Baada ya kusikia hiki hapa, zitapata dakika 10 za maangamizi, then tunamalizana na Mabantu pamoja na viongozi live kwenye radio yako East Africa Radio. Msafi ni Moko Maji ameloa. Niko na Februari binti Omari Pure Magic huyu hapa, ukimtaka utampata. Tuko live pia YouTube ya East Africa Radio. Vichenchi vimefanya nini?